Haya maneno yao yanaanza kuishi. Mwisho ila ukawaambie. Anaanza kunituma sasa nikawaambie. Mwisho ananituma ili nikawaambie wale waliofanya fujo. Wapendwa, wale watu waliniacha bila kunipiga, bila kunifanyia tu kunikamata kamata hivyo, na mimi nikanywea mbele yao na maneno laini. Wapendwa, mpaka leo siwezi kusahau. Niliongeaga maneno laini kabisa. Wao wana hasira, wanatema na mate, lakini mimi natoa machozi na maneno laini mno. Najaribu kuwabembeleza, nawaambia jamani, hiyo vita ambayo mnanibambikiza si ya kwangu ile, mnihurumie jamani, mimi nimeanza leo tu kuchunga. Yaani wakawa. Baadaye wakasema basi tumekuacha sasa, ukamwambie tena fulani yule, siku tunamuona huku wanaondoka, siku tunamuona wewe unafikiri, nenda kamwambie siku tunamuona huku anaenda. Yaani nikajifunza neno la upole linaondoa nini? Sasa hebu fikiria jinsi ambavyo wewe una maneno gani? Unajua, tusitafute chumvi ile ya madini kama ya hao manabii. Kesi ya wewe na mume wako, kesi ya wewe na mke wako, kesi ya wewe na watoto, kesi ya wewe na jirani, si mfanyabiashara mwenzako. Jamani, haimalizwi kwa chumvi ya manabii. Chumvi ni wewe. Yesu akafundisha, iweni na chumvi ndani yenu. Tamka maneno gani? Leo hii unafuatilia ugomvi wa mtu na mtu, ugomvi wa kiukoo, ugomvi wa kifamilia, ugomvi mpaka wa nchi zetu hizi. Inaweza kugombana Tanzania na Kenya. Chanzo ni mdomo, chanzo ni maneno, wametamkiana vipi? Jamani, ni hivi, neno liumizalo linachochea ghadhabu. Yesu akaongea akasema, chumvi ni njema, lakini ikiharibika kuna nini cha kutuliza pale? Na ngoja niwaambie hivi, uchanzo cha vita mpaka ya kuuana huwa ni maneno mabaya, na maneno machafu ukiyapenda kuyasema kwa mtu yeyote huwa ni ngumu kuyasahau, ni ngumu kuyasahau. Ni afadhali umtendee tendo fulani, anaweza kusahau haraka, lakini neno hawezi kusahau, hawezi kusahau. Yaani Yesu najua akasema sisi ndio chumvi. Niwaombe sana watu wa Mungu, msirubuniwe na chumvi za manabii, msirubuniwe na chumvi za midume, nani mitume hao. Yaani wasiwarubuni wale, wapeni hela kwa namna ya kawaida. Kama unamhurumia anahitaji soda, nenda kampe tu kwamba mtume, hey, naona umeongea mno leo, shilingi 200 hii hapo, nende kwa soda, kampe tu. Lakini sio kwamba eti kwa shida yako ambayo unamhitaji Yesu. Yesu anapatikana kwa kanuni. Soma Biblia. Yesu akaeleza akasema, neno lile ulisemalo kinywani mwako. Daudi akajielezea mwenyewe katikati ya maadui wabaya wenye hatari za kiwango cha kuua, lakini akasema sitakufa bali nitaishi. Yaani lile neno kwa kuwa ni chumvi, ule uharibifu, ule uozo, ile mauti ikamuondoka, akapanda uzima. Daudi akasalimika. Fuatilia kwenye historia ya ule mstari, alitamka akiwa kwenye mazingira ya hatari ya kufa, lakini neno la uzima ndani yake, neno lile la uzima ndani yake. Naomba niwaambie watu wa Mungu, jitamkieni mema. Unapotamka kwamba mimi sio wa kufa, haijalishi ugonjwa unatajwa kwa jina gani, haijalishi ugonjwa una maumivu gani, haijalishi vita vilivyoko upande wangu vina kiwango gani, lakini mimi sio wa kufa. Ngoja niwaambie, kanusha mauti kwa kinywa chako. Unapofanya hivyo, unatia chumvi mahali palipooza. Baadaye utaona pamenawiri, baadaye utaona pamestawi, baadaye utaona kuna chipuko, utaona kuna kitu kinaongezeka. Naomba hivi,